Kile kivuko chetu cha MV Kilindoni karibu sasa ni miezi 5 kinafanywa service. Hapa tunapozungumza wananchi wa Mafia karibu siku 3 wanakaa pale Nyamisati, hawawezi kusafiri. Tukushukuru sana kwa kivuko cha MV Songosongo ambacho kinatoa huduma pale, lakini kukaa kwa muda mrefu kivuko cha serikali kikiwa kinafanywa huduma, wananchi wa kawaida, Mheshimiwa Mwenyekiti, hawawezi kutuelewa kabisa. Lakini jambo la pili, kivuko cha pili cha watu wa Mafia kipo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini kwa maelezo ambayo tumeshayapata, Mheshimiwa Mwenyekiti, hakijibu changamoto za msingi ambazo zipo kwa wananchi wa Mafia. Na mimi nitazisema chache, Mheshimiwa Mwenyekiti. Ukiangalia tija, Mheshimiwa Mwenyekiti, hiki kivuko ambacho sasa hivi kinatoa huduma pale cha MV Kilindoni hapa kati tu, kivuko kimetengenezwa kwa bilioni 5 na milioni 300, kikichukua abiria 200 na mizigo tani 100. Tunakwenda kutengeneza kivuko cha pili kwa bilioni 9.5. Tija inayopatikana, Mheshimiwa Mwenyekiti, haifanani na fedha. Kuna ongezeko la karibia bilioni 4 na milioni 200. Tija inayopatikana ni ongezeko la tani 100 na abiria 100. Hatuwezi kununua tija ya abiria 100 na mizigo tani 100 kwa ongezeko la bilioni 4 na milioni 200. Vinginevyo angetumika tu Songoro. Lakini changamoto kubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa watu wa Mafia ni njia ya kuingia na kutoka upande wa Nyamisati. Wakituletea kivuko cha aina ile ile, Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna mwaka ambao utafika wananchi wa Mafia watakosa kulalamika kero. Lazima watushirikishe, lazima waje na design ambayo mtu wa Mafia akiamua kutoka saa 6 anatoka, saa 9 anaondoka, ratiba ya maji